Bwana, moja kati ya stori ambazo leo tumekuja nazo mezani hapa nikiwa na mwenzangu Johannes ili kuweza kuwapatia zile updates zote zinazohusiana na machafuko ambayo yanaendelea pale nchini Kenya yanayohusisha maandamano ya raia ili kuupinga ule mswada wa masuala mazima ya fedha ambao mpaka sasa hivi kwa taarifa ambazo zimetufikia kutoka kwa ripota wetu aliyopo nchini Kenya, Mr. Musa, kipi haswa ambacho kinaendelea pale Kenya? Lakini kwa updates ambazo amenipa Johannes zinahusiana na raia kusogea mpaka pale maeneo ya ikulu nchini Kenya.
Yes. Yes, yani kwa siku za hivi karibuni unaweza ukasema kama Kenya kumechafukwa kwa design hivi. Tunaona walianza na muhimili mkuu pale bungeni wakaweza kufanya kitu ambacho sio akistahili ama ni kitu ambacho hakina muonekano mzuri katika jamii. Tunaona kuna baadhi ya waandamanaji waliingia bungeni kupata vyakula ambavyo labda walikuwa wanafaa wabunge waweze kupata.
Okay.
Kwa hiyo wengine wakaweza kuchukua ule muhimili mkuu ambao ulikuwa unafaa bungeni unaheshimika, lakini raia kama design wakawa wanatembea nao kama vile maonyesho.
Yeah. Ile siwa ile.
Yes, kwa hiyo kwa siku ya hivi leo tena tumeona wameweza kukimbilia katika makao pale, manake wanaingia ikulu. Yaani unaweza kusema kama umechafukwa zaidi hivi.
Sasa ukitizama kwa jinsi ambavyo mwenendo unaenda kwa hali ya Kenya mpaka sasa hivi, kuna idadi kubwa sana ya watu ambao tayari wameshafariki dunia kwenye maandamano hayo, na mpaka sasa hivi kwa taarifa ambayo nimeipata ni vijana 23 ambao tayari wamekwisha fariki dunia kutokana na machafuko hayo. Lakini pia kwa majeruhi ambao idadi niliyoipata mpaka sasa ni majeruhi 53 ambao kiuhalisia vyote hivyo vimesababishwa na maandamano hayo ambayo wanayafanya raia wa Kenya.
Yes.
Lakini pia ukitizama kuna vazi ambalo lile anavaa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Kenya lilivaliwa na kijana mmoja pale, ambapo tuliona zile video ambazo zinatembea mitandaoni zina trend sana zikimuonyesha kijana yule amebeba siwa, lakini pia amevaa lile joho la Mheshimiwa Spika wa Bunge.
Yes.
Sasa kwa hali hii ambayo tunaitizama inayoendelea kule nchini Kenya, kwako wewe unaionaje?
Kwangu binafsi nachukulia ni hali ambayo bado kila mtu ambaye yuko katika viunga vya Kenya pale ama Wakenya wenyewe wao binafsi hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea kuwakumba. Yaani raia unaweza ukasema kama wamechafukwa zaidi, sababu kuvaa vazi ambalo anavaa spika yani sio kitu cha kawaida, na ile siwa kuibeba, yani unaibeba kama unazula nayo ni kuni ambayo yani haileti picha nzuri.
Yes. Yeah. Yeah, kitu cha kawaida kabisa.
Yes. Kwa hiyo kwa mchafuko ambao mpaka hivi sasa upo Kenya, unaweza ukasema kama mambo hayaendi good kabisa. Kwa hiyo Wakenya inabidi watulize tempa, inabidi wakae chini kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea kuwakumba kuliko kuleta huu mkanganyiko ama vurugu ambazo zinafanya sometime wapoteze ndugu zao, sometime wapoteze mali ambazo walikuwa wao binafsi wamezichuma, ama unapoteza biashara ambayo ulikuwa umeweza kuianzisha kwa kitu ambacho hakina mpango zaidi. Kwa hiyo kitu wanachohitaji wao binafsi wanataka wamkamate Ruto, na Ruto yeye binafsi aliletewa kwamba yeye mwenyewe toka hadharani akazungumza kwamba muswada ambao umepitishwa yeye binafsi hawezi akausaini. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kinaendelea kuleta mkanganyiko zaidi.
Ya, lakini pia nikikumbuka katika mazungumzo ambayo aliyafanya Mheshimiwa Rais wa Kenya, hapa namzungumzia William Ruto, alieleza kwamba hawezi kusaini mswada ule na akatoa agizo kwamba urudi bungeni kwa ajili ya kufanyiwa majadiliano upya ili yale marejeo ambayo yanatakiwa yaandikwe pale yawe ni yenye kuleta usawa kwenye jamii, yani kwa wananchi, kusiwepo na mgandamizo wowote kutokana na mswada ule ambao umejadiliwa bungeni, kwa sababu ukitizama wananchi ndio kubwa hasa ambalo wanalalamikia kwamba ule mswada ambao umejadiliwa bungeni unaonesha kuwa na ugandamizaji kwa upande wao.
Yes. Oh yeah.
Sasa kubwa zaidi lingine ni kwamba kuna athari kubwa ambayo imetokea mpaka sasa Kenya, kwa sababu ukitizama kuna magari ya mapolisi yamechoma moto, lakini pia maeneo mengi kama ofisi za magavana zimeharibiwa.
Yes.
Sasa uharibifu huu ambao unaendelea Kenya mpaka sasa hivi unaonyesha jinsi gani ambavyo raia wa Kenya wamechafukwa na wanahitaji kutulizwa kwa hali na mali.
Yes, yani kwa Kenya kwa hivi sasa kumechafuka haswa, yani unaona hata jinsi ambavyo raia waliingia bungeni, kuna vitu ambavyo waliweza kuvunja kama bendera ya Kenya. Unajua kuna bendera ambazo zinabidi zishikwe kwa hadhi, hamna bendera ambayo inashikwa ovyo ovyo ama inazagazwa ovyo ovyo.
Yeah.
Kwa hiyo tuliona bendera pale nchini Kenya jinsi ambavyo inatambazwa ovyo, mtu anakanyaga bendera, yes, mtu anaingia bungeni anavunja kila kitu, anavunja.
Anajisikia tu mwenyewe.
Kwa hiyo ni kitu ambao wao binafsi baada ya maandamano kutamatika ama maandamano kuisha, wao binafsi wanaweza wakakaa chini na Kwa nini waliweza kufanya vile vitu, licha ya kitu ambacho walikuwa wanakiomba ama wanakigombania zaidi kitatekelezwa, lakini wao binafsi wakikaa chini kuangalia kwamba wataona da kuna athari kubwa ambazo tumezifanya katika bunge letu la Kenya. Kwa hiyo inabidi wao binafsi waweze kukaa chini tena waanze yale marekebisho ambazo labda kuna pesa zilikuwa zimepangwa kwa ajili ya kupelekwa kwenye hospitali, tena zitatolewa kule kwenye hospitali kwa ajili ya kuja kukarabati ili bunge liweze kuendelea. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kitapitishwa kama bunge akijajadili akijamfikia nanili Mheshimiwa Ruto. Kwa hiyo itabidi mswada urudi bungeni uweze kujadiliwa tena umfuate William Ruto. Kwa hiyo na bungeni watu waweze wakarejea hivi hivi. Kwa hiyo marekebisho makubwa ambayo inabidi yafanyike, yani ni kitu ambacho kinatia pressure zaidi pale nchini Kenya.
Kwa dakika 13 ambazo nimepita kwenye Instagram nimekuta kuna video ambayo inaonyesha kwamba raia wameprinti picha, niseme kitambaa kikubwa ambacho ni design ya bendera ambayo ni kubwa, alafu inaonyesha picha ya Mheshimiwa Rais wa Kenya, hapa anamzungumzia William Ruto, ambayo wanaipiga piga, yani inaonyesha kwamba design fulani hivi hawamtaki Mheshimiwa Rais wa Kenya.
Yes.
Hii imekaje kwa upande wako?
Kwanza imeleta mtazamo ambao sio sahihi binafsi, sababu yule ameshakuwa ni mheshimiwa wa rais wa nchi. Kwa hiyo kitu ambacho unachukua picha ama wananchi wanachukua picha yake kwa hasira na kwa mkanganyiko wa hasira zaidi na kuweza kuizungusha na kuanza kuiponda ponda mheshimiwa rais, hata anapopitia katika mitandao ya kijamii kile kitu ambacho anatizama yeye mwenyewe sidhani kama kinaweza kumfurahisha. Kwa hiyo yeye binafsi kuna kitu ambacho anaweza kaamua, iwenda akawa ni mtu ambaye hajaridhia kuona picha yake na kanyagwa ama picha yake inazagazwa mtaani kwa vitu ambavyo sio sahihi. Licha ya maandamano, unajua kuna ile design kama picha ya mheshimiwa inabidi ilindwe kwa mtazamo wake ama kwa sura ambayo yeye binafsi anaiongoza Kenya. Kwa hiyo Wakenya unaweza ukasema kama wamemkosea heshima Mheshimiwa William Ruto kwa kuweza kuzagaza picha yake na kutembea nayo mtaani kwa kutokuwa na ridhaa yake ama yeye binafsi kwa kutoridhishwa na yale maandamano. Tukumbuke tu William Ruto ameshakataa kwamba hatosaini mswada ambao umepitishwa, lakini Wakenya design fulani hivi kama hawajalizishwa wanamtaka yeye binafsi labda azungumze mbele yao ama wao wenyewe waweze kukaa naye, lakini unajua kwa hasira ambazo zilizopo Kenya sasa hivi mheshimiwa kujitokeza hadharani na kuzungumza na watu ni vigumu sana yani.
Ni ngumu, ni ngumu. Yeah. Lakini pia nimepita kwenye peji za wasanii wa huku Tanzania, naona wao pia wanawaomba sana majirani zetu wa Kenya waweze kutuliza munkari kwa ajili ya kuangalia namna gani hili swala wanalisolve.
Yes.
Nimetizama pia kwenye profile ya Billnass ameonyesha pale kuna bendera ya Kenya ameweka.
Yes.
Hii inaonyesha kwamba jinsi gani anatamani kuonyesha yale ambayo yanafanyika Kenya haridhiki nayo, yani anatamani yafikie tamati.
Ndio.
Lakini pia Jay Melody nimeona pale ameweka mkono ambao unaonyesha jamani, tuonyeshe basi amani yetu sisi kama umoja wa nchi za Afrika zenye uhuru.
Yes.
Lakini pia ukitizama Kenya mpaka sasa hivi Mheshimiwa William Ruto alizungumza, lakini pia akawaomba wanajeshi au niseme jeshi likasimamishwa na mahakama kwa ajili ya kwenda kuzuia haya maandamano. Lakini pia wananchi walisikia Mheshimiwa Ruto akizungumza kwamba hawezi kusaini, lakini mpaka sasa bado kama hawajaridhika. Kipi haswa wewe ambacho unafikiria wanachohitaji kutoka kwa Mheshimiwa Rais William Ruto?
Yaani kitu ambacho Wakenya wanahitaji kutoka kwa Mheshimiwa Ruto labda ni kile kitu ambacho yeye binafsi mheshimiwa atoke hadharani na kuweza kuzungumza kwamba mswada nimeupokea na mswada nimeshindwa kuusaini, na kile kitu ambacho Wakenya huenda mnakihitaji mimi nitatekeleza kwa ajili ya Yes, lakini Wakenya kwa hivi sasa bado hawajalizishwa.
Lakini tayari alishasema kwamba hawezi kusaini.
Unaona wao binafsi hawajalizishwa, yani wanaona kama ni kauli ambazo kama ni propaganda ambazo wanazungumza mitandaoni, lakini wanahitaji wao binafsi kumuona William Ruto akifanya jambo ambalo linafanyika kwa vitendo zaidi tofauti na maneno. Tunaona William Ruto, wao binafsi wa Kenya wengi ukiangalia wanasema kwamba William Ruto amekuwa ni mtu ambaye anazungumza kwa maneno sio kwa vitendo. Kwa hiyo wao binafsi hawalizishwi, lakini kwa swala la wasanii wa Bongo ama wa Tanzania kwa kuweza kulipray kwamba amani ya Kenya inabidi ilindwe zaidi na sisi kama wasanii wa umoja wa wasanii. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefurahishwa nacho zaidi, lakini tunaona hata pale nchini Kenya wasanii wao binafsi hawajaungana mkono kuweza kumtetea William Ruto. Kwa hiyo wao binafsi wameenda kando na kumkana William Ruto. Tunaona kama kina Otile Brown, hata kuna wachekeshaji kina Eric Omondi.
Tunaona kina Otile Brown, kina Khaligraph, kina Eriki ya.
Kwa hiyo wanaenda upinde tofauti na ambavyo wasanii wa Bongo unaweza kusema wanawanyosha. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona Wakenya binafsi hawajalizishwa kwenye engo zote.
Okay. Sasa kubwa zaidi pia mtazamaji, unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, TikTok, bila kusahau YouTube channel yetu ambayo utapata updates mbalimbali zote zinazohusiana na masuala mazima haya ambayo sasa hivi tumekuja nayo mezani. Lakini pia niendelee kuwakumbusha kwa wale ambao wanahitaji kutumia maji mazuri ambayo yana uwezo wa kukata kiu yao na kwa haraka zaidi, maji ambayo ni yenye uaminifu kwako wewe ambayo utayatumia ni maji ya Uhuru Peak. Unajua Johannes, kwa mara ya kwanza wakati naanza kutumia maji ya Uhuru Peak nilikuwa najiuliza, hivi ni kweli kiu yangu itakata?
Yes. Oh yeah.
Lakini nilipoyatumia tu kwa kweli nilikata kiu yangu pale pale, na hapo ndo nikaamini kwamba Uhuru Peak Drinking Water ni maji mazuri yenye uhakika zaidi.
Yes. Na anayo kuweka huru muda wote.
Yes, lakini pia lingine zaidi ni kwamba wale ambao wanahitaji kuweka muonekano mzuri wa ndani, unajua kuna furniture fulani ambazo unakuwa unazihitaji wewe kama Mtanzania kwa ajili ya kupamba nyumba yako, kuionyesha kwamba nyumba yangu mimi ni nadhifu kwenye masuala mazima ya furniture nzuri kabisa.
Yes.
Sasa hawa ni pekee ambao wanatengeneza furniture nzuri ambazo ni kwa gharama nafuu zaidi na zinapatikana, na wanafanya pia delivery. Unajua kuna watu wanatengeneza furniture alafu hakuna delivery.
Yes.
Sasa hawa ni Chang'ombe Furniture ambao bidhaa zao bwana zinazalishwa na Suma JKT. Kama jinsi ambavyo unafahamu vijana wa Suma JKT wanajituma katika kutengeneza vitu vyenye ubora zaidi.
Na wamepitia kwenye mafunzo ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo unapopeleka furniture yako, unapokabidhiwa furniture yako, basi unapokea kitu ambacho ni imara zaidi.
Inakuwa ni yes, na ambacho ukikiweka ndani kinakuwa kina muonekano mzuri zaidi.
Yes. Oh yeah.
Sasa juzi kulikuwa kuna sherehe sehemu.
Yes.
Ile sherehe bwana, watu wakawa wanajiuliza hivi ni wapi ambapo tutapata watu ambao wanapika vyakula vizuri, wapi ambapo watakuwa wanatoa service nzuri ya masuala mazima ya msosi.
Na siku zote sherehe ni chakula.
Ya, sasa mimi nataka niwape hiki ambacho walikuwa watu hawakifahamu.
Yes.
Unajua wewe wale wanaitwa Suma JKT Catering.
Oh yeah.
Wale bwana wanatoa service nzuri sana kutokana na jinsi ambavyo wamebobea kwenye masuala mazima ya upishi, wanapika vyakula vizuri zaidi. Sasa wewe ukiwa una seminar, ukiwa una sherehe, ukiwa una msiba, ukiwa una harusi, sasa jambo lolote lile ambalo linawakusanya watu, hawa ni Suma JKT Catering Service, wanatoa huduma nzuri kabisa kwa gharama nafuu, lakini pia huduma zao lazima uenjoy.
Yes.
Sasa mimi nafikiri Johannes, mpaka hapa mimi sina la ziada zaidi tu ya kuwashukuru wale wote ambao wameendelea kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Mimi nasema tu wasiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nikianza na wewe hapo Johannes, naona pale kwenye Instagram yako umejiandika
Yes, Johannes_DM unapata madini yote kabisa kutoka Kayungilo Media.
Yes, lakini pia ukipita pale Instagram page ya Magozi_TZ unakuwa hujafanya vibaya kama ukinifollow, lakini pia usisahau kulike, kushare na washikaji zako ili na wao waweze kufahamu hiki ambacho tunakifanya humu ndani. Bwana, hii ni Kayungilo TV.